نعم سرى طيف من أغرى فأرقني. نعم سرى.
Leo ndo leo, asemaye kesho muongo. Tulikaa kwa muda wa takriban siku kama 12 ama 15 kuisubiri siku ya leo, na hatimaye Allah amebariki heri, imeweza kufika. Leo ndo leo, asemaye kesho muongo. Ni hapa hapa kwenye kiwanja chetu kimoja tu siku ya weekend ya leo ama siku ya Jumamosi ya leo, kiwanja ni kimoja ndani ya Mkuranga Pwani. Katika Neema Mafunzo Madrasa, ndo kama unavyoona hapa Wanatwari Online TV katika kipindi chako pendwa kabisa cha Ahlul Dufufi tumeweza kufika hapa na kukuletea burudani pendwa za Maulidi. Basi kama unavyoona ama kama inavyokuwa hada, Wanatwari Online TV tunakuletea vipindi vyetu mara kwa mara. Langu jina Muungwana wake watu, na hivi sasa nipo na waungwana wangu. Sasa mimi si muungwana, nipo na watu wangu ama nipo na waungwana watu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mtazamaji wa Twari Online TV, na kusi usiondoke, subscribe, comment, share. Hapo unaponiona nipo na wana Neema Mafunzo kutokea hapa maeneo ya Mkuranga Pwani, na kulia kwangu kuna mwanatamayuri bora kabisa ndani ya Mkuranga Pwani, lakini kushoto kwangu kuna mwalimu wangu ambaye tulianza naye huko nyuma kwenye vipindi vyetu na leo tumekutana naye tena, ndio msemaji wetu wa Neema Mafunzo Madrasa. Sasa naomba tuweze kupata mawili matatu kwanza kutoka kwa mwanatamayuri bora ndani ya Neema Mafunzo ndani ya Mkuranga, na yeye atatupa kile ambacho ametuandalia siku ya leo, kipi ambacho kimeandaliwa na kipi kimesababisha sisi Wanatwari Online TV kuja tena ndani ya Mkuranga. Ndugu yangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Fala tafadhal mashkuru mwalimu, ningeomba japo kidogo utupe utambulisho wako tukufahamu kwa majina yako walau matatu.
Kwa majina naitwa Maulidi Omar Mtitu.
Naam.
Ni kiongozi msaidizi wa Madrasa Neema Mafunzo.
Sawa. Ndugu yangu Bwana Omar ama kiongozi msaidizi wa Neema Mafunzo, sisi Wanatwari Online TV na watu wengine ambao tumehusika leo hii tumetarajia kuja kuona burudani ambayo itakuwa inamsifu Mtume kwa kumuhenzi katika mazazi yake. Je, kwa upande wenu nyinyi wanatamayuri mmetuandalia kipi ambacho ni bora zaidi kwetu sisi watazamaji?
Kwanza sisi kama upande wetu wa Tamayuri kuna vitu tumeviandaa vingi, tumepambana kadri na uwezo wetu. Siwezi kusema kuna kitu kikubwa zaidi au kidogo zaidi, isipokuwa panapo uhai na usalama, muda si mrefu tutakuja tutajionea nini tulichokiandaa, ila maandalizi yetu ni mazuri, na kwa upande wangu unaona hakuna shaka.
Kwa kuwa muda si mrefu tutaona nini mmetuandalia, basi na mimi naomba nifupishe stori zangu ama maneno yangu yasiwe marefu sana, ila swali la uchochezi kidogo hapa. Wana Neema Mafunzo, mna takriban miaka 2 ama 3 hamjafanya maswala haya ya Maulidi. Je, ni kwa nini katika swala hili na nyinyi watingaji mlikubali hili jambo liweze kufanyika? Kwa sababu mimi naamini majambo kwa wanafanya mara kwa mara unapata confidence ya majambo mengine. Kwa nini nyinyi wana Neema Mafunzo, hasa wewe kiongozi wa Tamayuri, ulikubali hili jambo liweze kufanyika kuwa kimya Neema Mafunzo ndani ya miaka 3 mpaka 2? Kwa nini?
Kwanza nimekubali jambo kufanyika kwa sababu huko nyuma tulipitia changamoto nyingi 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 sana, hapo awali zilielezewa, na mwisho wa siku baada ya kuona wazazi tumepata nao kukaa chini tukaamua nini tufanye. Mwisho wa siku tukajadiliana na wenzangu tukafanya jambo kama lilivyo, lakini kikubwa huku upande wangu wa Tamayuri nilijaribu kukaa na wenzangu wa Tamayuri na nikashawishi sehemu kubwa sana ya nguvu zangu, maana hata vijana hiyo miaka uliosemea hata vijana pia hapo wa Tamayuri walikuwa hawapo pia, lakini nikapambana kwa nguvu zangu kuwatafuta vijana, kukaa nao, kuwapa nasaha mbili tatu ili tujumuike pamoja, na kweli namshukuru Mwenyezi Mungu wa vijana wameniitika na leo nipo nao inshallah.
Twari Online TV, sisi na Mtume, Mtume na sisi, mkono kwa mkono mpaka peponi. Jambo linaendelea kama unavyosikia, taratibu za dua na ufunguzi wa hadhara unaendelea. Sasa ni hamia upande wangu wa kushoto kwa mwalimu wetu bwana msemaji, na yeye kwa ufupi ataleta utangulizi wa majina yake na inshallah tutapata kusikia mengi kutoka kwake. Usiondoke mwanatwari, baki hapo hapo nisubiri mimi. Karibu mwalimu. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Mwalimu, tukumbushe, maana sio kututambulisha, tukumbushe wanatwari majina yako matatu.
Kwa jina naitwa Yahya Suleimani Wabwila.
Naam.
Hapo awali nafikiri si mgeni kwenye online TV hii.
Sio mgeni na sisi pia sio wageni kwenu nyinyi.
Ndio, marhaba.
Basi kwa kumshukuru Mungu tu tuseme alhamdulillah tumekutana tena.
Alhamdulillah tumekutana tena.
Basi bwana Mwalimu Yahya, leo ndio ile siku ambayo tulikuwa tunaisubiri huko nyuma, kwa hatimaye imefikia. Sasa kwa tabasamu lako ambalo upo nalo, hemu japo neno moja ambia wanatwali, kwanza unaweza kuambia ni kwa haraka haraka, ambia wanatwali.
Kwanza nimefurahi sana.
Umefurahi sana. Na kwa nini ufurahi?
Nimefurahi sana. Hii furaha leo kama unavyoona hizi shamla shamla zilivyoenea hapa. Nilimisi sana muda mrefu.
Na sasa amekuwa hayawi hayawi amekuwa.
Naam, hayawi hayawi leo imefanyaje? Yamekuwa, wanasemaje yenyewe wangwana.
Haya, wanatwali, tumekuja tena na maswali yetu ambayo tuliacha siku ile. Swali la kwanza mimi nakumbuka liniambia kuna surprise kubwa hapa. Kwa hiyo leo nataka unitajie zile darasa ambazo ulisema ni surprise kwetu sisi, walau tatu kwa uchache nataka kuzijua. Tuanze hapo kwanza mwamba.
Naam, kwa upande wa kwanza darasa yangu kwanza nataja darasa yangu pendwa ambayo mimi naipenda.
Naam.
Ni Rahmani Mafunzo ambaye mimi ni baba yangu, ni mwalimu wangu.
Hayo mapenzi wewe na Rahmani yametokana na nini?
I say mapenzi hayo yametokana na yani talent yao, jinsi ya upigaji wao. Mimi nimetokea kuvutiwa sana mpaka nikamfuata kwa kumwomba kwa mimi awe mwanafunzi wake.
Yaani kwamba ulivutiwa na ule upigaji wao na miondoko yao katika twari na ukapenda wewe vile.
Naam.
Bwana, alhamdulillah, tuseme alhamdulillah kwa mapenzi yako.
Alhamdulillah.
Sawa, hiyo sababu ya kwanza, ama huyo ndo atakuwa surprise ya kwanza, bwana Rahmani Mafunzo. Bwana Twari Online TV, ukiwa mfuatiliaji bora wa masuala haya ya Maulidi, naamini Rahmani Mafunzo kutokea pale ni Mbagala za KM, Mbagala Kizuiani.
Kizuiani, Kizuiani.
Ehe, wana Neema Mafunzo wapo katika uwanja huu. Ni Rahmani Neema Mafunzo ndani ya Mkuranga Pwani katika Madrasat Neema Mafunzo. Basi huyo Rahmani ni baba, si ndio?
Rahmani ni baba, mwanawe ni Neema Mafunzo, ni mtoto.
Alafu mwanawe Rahmani ni baba, mtoto Neema Mafunzo. Sawa. Surprise ya pili kaka.
Surprise ya pili naipeleka pale mgeni nani?
Mgeni nani?
Kwa ndugu yangu mmoja anaitwa Alifa Nurania pale.
Alifa Nurania. Mwanatwali, unasikia mambo hayo, Nurania yupo uwanjani Pwani leo. Watatu?
Watatu nampeleka kwa ndugu yangu bwana Mahege Ngozi pale Wadi Mukadas.
Naam. Huyu jamaa hilo jina ulivyolitaja mpaka unamwili kama umesisimka sisimka hivi kidogo, Mahege Ngozi. Yaani kutamka jina lake lazima ufanye unapumua kidogo ile he, Mahege Ngozi. Umwamba mimi katika kupita pita huko nilipata jina lake moja namuita Mfalme wa Pwani. Na Mkuranga yupo ndani ya Pwani. Je, ni kweli jamani mfalme katika ya mambo ama jina akapewa tofauti na uhalisia?
Bana, kwa ukubwa wake ni mfalme kweli wa pwani.
Mfalme wa Pwani.
Brand yake ipo juu sana.
Tukiachana na neno mfalme, maana kila kitu kinaendana na muda. Naona kama muda wake sasa hivi tumbadilishie, je, tusimpe mfalme. Je, unaweza kumpa jina gani?
Yule bwana kwa sasa hivi sijajua, nafikiri baada ya kufanya jambo lake nafikiri naweza nikapata jina zuri la kumpa yule.
Jambo lake utakuwepo.
Jambo lake mimi, jambo lake ile naifanya lazima atafanya balaa hapa na imani.
Sawa. Bwana Mahege Ngozi madrasa yake nafikiri ni Wadi Mukadas kutokea Pwani pia vile vile.
Wadi Mukadas. Naam, naam.
Kwa hiyo tutarajie pia ujio wao. Sawa, huwa anakuwa mtu wa tatu.
Ujio wao.
Tuwekee wanne.
Huyu mtu wa tatu. Mtu wa nne bwana, nafikiri nifanye surprise, ni mkubwa zaidi yao. Bali Mizali Online TV mupo hapa. Nafikiri baada ya kupiga nitakwambia huyu ndio mkubwa zaidi.
Wanatwali Online TV narudi kwenu bwana, kama ulivyoweza kusikia wakubwa tunao wengi hapa sasa, ila wametajwa watatu, alafu kuna mmoja akaekwa nyuma kama kipolo, lakini huyo atakuwa wa kufunga hadhara hii. Baada ya kupiga nitakuja kuuliza tena, jamani, mkubwa leo mmetuonesha au tumemuona? Na kusii tu jambo tunaanza kulifungua hivi sasa, kama unavyoona ufunguzi unaendelea, dua zinaendelea, lakini usiondoke katika Twari. Leo tupo live ndani ya Mkuranga Pwani, utapata burudani iliyo bora kabisa. Langu jina Muungwana wake watu wa Allah, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.